Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naendelea tafsiri ya Quran ni Suratu Nahli. Tulisimama kwenye aya ya 112, aya ambayo hiyo na ile ya 113 inazungumzia hatima ya wale wasioshukuria neema ya Mwenyezi Mungu duniani, ambapo ndo kwenye nafasi hiyo ya kushukuria neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'umi llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan. Aya hizi zimekuja baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutubainishia juu ya iman kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wake mtukufu salawatullahi wasalamu alayhi. Ikisha lengo kuu la kutubainishia yale ilikuwa ni kutupa mwelekeo wa kumwamini yeye na mtume wake na yote yanayoambatana na imani. Ndani yake tumeona mambo yanayohusiana na kiyama mle, yani yaum akhir, yaum, ndio siku ya kiyama, siku ya mwisho. Yale yote lengo kuu ni kufikia kuamini. Sasa katika maisha ya dunia ambayo tunamwamini Mwenyezi Mungu au tumekaa kwa wasomwamini, kuna neema za Mwenyezi Mungu nyingi za kushukuria. Allah Subhanahu wa Ta'ala hupiga mfano kwa anachotaka mwenyewe kupigia mfano, na anapiga mfano hapa wa maisha kama haya, fursa tuliyopewa sisi kwa wale waliotangulia kabla yetu. Na mfano wanasema wafasiri, inakuwa ni kupiga mfano kwa kitu kisichojulikana juu ya kitu kinachojulikana. Kupiga mfano kwa kitu kisichojulikana juu ya kitu kinachojulikana. Mfano wake wamesema wafasiri, ili tufahamu maudhui ya hii aya lazima tuone hayo. Katika aya 261 Suratul Baqara, yaqulu Allah tabaraka wa taala, katika mfano ambao umetugusa sana sisi na uko wazi zaidi, aliposema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Hichi ni kitu kinaeleweka. Mbegu iliyopandwa tembe ile ikatoa mashuke saba, inajulikana, iwe mpunga iwe mtama iwe chote, lakini hicho kinajulikana. Kipi hakijulikani? Alisema mathalul ladhina yunfikuna amwalahum, fadhila za wale wanaotoa mali zao, hizo hawajui. Wamepigiwa mfano tu, mathalu ni mfano tu, mfano unaelekea, lakini si kama hicho kitu chenyewe. Tumeelewana? Kwa hiyo hii mathal ya majhul lil ma'lum, unapigwa mfano kwa kinachojulikana juu ya kinachojulikana. Kinachojulikana hapa ni ambatat habba, ile habba ambatat saba sanabil, ni tembe iliyotoa mashuke saba. Tembe iliyotoa mashuke saba ikawaje baadaye? Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna tembe 100. Hiyo tunajua kama itakuwa shuke la mtama au muhindi Itakuwa lina tembe 100, hizo tunazijua, lile shuke ni mtama tunalijua, tembe 100 tunazijua, tembe zimekaaje, hichi kinajulikana. Kinachopigiwa mfano wale wanaotoa mali zao fi sabilillah, hicho hakijulikani, kimepigiwa mfano tu. Tumefahamiana eh? Katika mfumo wa mifano ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Wallahu yudhaifu liman yasha, angalia Mwenyezi Mungu anamuongezea anayetaka ya hicho anachokitoa hicho, anamuongezea anayetaka. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mkunjufu kabisa, mjuzi, mkunjufu wa neema na kutoa kwa upana sana kwa wale wanaotaka kuwapa fadhila zake au kuwakirimu karama zake. Sasa huu ni mfano juu ya kisichojulikana kwa kinachojulikana. Kisichojulikana ni malipo yetu, si hatuyajui. Allah anatupigia mfano kwa kutushajiisha, lengo kufikia kufahamu ili tutekeleze. Tumefahamiana? Lakini ukenda katika Sura Nahli aya 74, sura hii tunaosoma 74 tumeshaipita hii ilivyo, mnaijua hiyo aya, kama lau kama ingekuwa tumehifadhi. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ukatalia asishirikishwe? Zile aya zinazokatalia kushirikishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitu ambavyo ameviumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipoanzia kusema katika aya ya 73, wayabuduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'an wa la yastati'un. Alafu asema fala tadribu lillahi al-amthal. Basi Mwenyezi Mungu tu anakataa sipige mfano. Kwa sababu gani? Hatumjui. Tukipigia situ kinachojulikana chochote kwa Mwenyezi Mungu kitakuwa sababu na Mungu. Mungu anakataa fala tadribu lillahi al-amthal. Angalia, sio tukakataza hapa asili ya aya huku kwamba visiabudiwe vitu badala yake. Kakata, kwa sababu gani? Kuabudia kitu badala ya Mwenyezi Mungu ni kukifananisha kitu na nani? Kwa hiyo anasema fala tadribu lillahi al-amthal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Katika kukatazia, kakatazia yeye mwenyewe kupigwa mifano ili mfano, ili hali iwe nzuri zaidi, basi asipigwe mfano, maana hana laisa kamithlihi wa huwa as-sami'u al-basir. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa tuone sasa anasema juu ya hali ya watu kushukuria neema na kufuria neema. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina, na akapiga mfano Mwenyezi Mungu wa kitongoji au mji, kanat, ambacho kilikuwa kitongoji hicho amina, kina amani, watu wake wana amani, mutmainna, wana utulivu kabisa kutokana na neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna min akbar ni'mati llahi al-amn, katika neema Mwenyezi Mungu kubwa kuwa na amani, kuwa na amani. Yaatiha rizquha, kijiji hicho inazijia riziki zake, raghadan, kwa wasaa sana, yani nyingi kwa wasaa, min kulli makani, kutoka kila pahali. Alqarya hadhi ghair majhul, ghair maalum, fa majhul, hichi kijiji hakijulikani, ni majhul. Tumeelewana? Dhakaru almufassirin annahu Makkah, annaha Makkah, waliotaja tafsiri kwamba ni Makkah hiyo. Tumefahamiana, lakini wamekhtalifiana juu ya sihhati ya kuwa ni Makkah au si Makkah. Kwa ufupi tuchukue kwa ni majhul, kwa sababu kaada mfano una majhul wa maalum. Kuna mfano wa kile kinachojulikana kisichojulikana. Allah akapiga mfano kwa kile ambacho kwamba hakikuainishwa hapa, ni majhul. Yatia rizquha raghadan, inazijia riziki zake kijiji hicho kwa wasaa kabisa, wasaa za kutosheleza, si hafifu, riziki nyingi kabisa, riziki nyingi wanapata neema kubwa Mwenyezi Mungu. Min kulli makan, kutoka kila pahali. Ikiwa Maka hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu Ya dua Ibrahim alayhi salam tumesoma, tumeona kule sura Ibrahim, na akaitakabalia Mwenyezi Mungu, ikaja ikawa watu wanaleta kutoka kila upande, Yemen, Sham, waleta bidhaa pale Maka, watu wananemeka. Fakafarat, wakakufuria watu wa kijiji hicho, bi an'umillah, neema za Mwenyezi Mungu. Wale watu wa kijiji wakakufuria neema za Mwenyezi Mungu. Faadhakaha Allahu, akakionjesha Mwenyezi Mungu kijiji hicho, kwa maana wale watu wake, libasal jua, vazi la njaa. Kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye nini ya jamaa? Kutoka neema ya amani na utulivu na kuingia riziki kwa kila pahali, badala yake ikawa nini? Sasa angalia, yote ni mfano. Faadhakaha Allahu libasal jua, akakionjesha Mwenyezi Mungu vazi la njaa. Nani hajui vazi? Nani hajui vazi? Analijua vazi, kitu kinachokustiri. Limebadilika, imekuwa lile vazi baada ya kustiri unakashifika, transparent. Unavaa lakini unaonekana hivi. Sasa njaa badala ya tumanina una nini? Ndio mfano wenyewe, kutoka tumanina na amani. Amani haiko kwenye njaa, eh? Wala hakuna utulivu kwenye njaa. Yuko wapi tumanina? Kila mmoja anasaka tu. Kwa hiyo akabadilisha mwenyewe, adhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, njaa ikawa pamoja na hofu. Bima kanu yasnaun, kutokana na yale waliokuwa yakiyatenda. Kama kule tulipigiwa mfano, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habati, yule anapata nini? Manyongeza ya fadhila za Mwenyezi Mungu. Sawa. Huku umekuja mfano tayari ile neema ipo, unaikataa, huishukurii. Allah anafanyaje? Anaondoa. Kinyume cha yule aliyeneemeshwa ni huyu aliyenakamishwa huku. Tumefahamiana sijui? Mfano ni ule ule, kwamba mfano uliokusudiwa hapa ni kuweko utulivu katika jamii, watu wakaupiga mateke, Allah akabadilisha akaleta badala yake ule utulivu nini? Njaa. Njaa. Yaqul Allah tabaraka wa taala, faadhaqaha Allahu libasa aljuu. Libasa istiara hapa, yani kati ile adhabu ya njaa. Mfano wa adhabu ya njaa tumesoma katika Suratul A'raf, tumeona jinsi ilivyokuwa katika kaum ya Firauna waliotiwa adabu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya 130 Suratul A'raf. Tuone mfano ilivyokuwa njaa yao wao. Hii ni mfano tu. Inakuwaje? Yaqulu tabaraka wa taala, walakad akhadhna ala firaun bisinin, kwa hakika tuliwakamata. Walakad akhadhna. Kwa kawaida lugha ya Kiarabu ina uslubi wad'i yakhtalifu, takhtalifu an ay wad'i fi lugha ukhra. Lugha ya Kiarabu namna yake inatofautiana na muundo wa lugha nyingine yoyote. Lughatul Quran, lughatul Rasul karibu sawa, lughatul janna fi janna, fayakhtalifu tamaman. Muundo wa lugha anaposema wala kad akhadhna, na kwa hakika, kad inaingia kwenye fi'li namna mbili, fi'li madhi wal mudhari. Ikiingia kwenye madhi ni tahqiqi uqu' al-amr, in kana waqa'a au taqa, kama ilitokea kile kitendo au kitatokea. Inaweza ikawa kitendo cha madhi kinafidi mustakbal katika lugha ya Qur'an, lakini tumefahamiana eh? Kitendo kilichopita kimekuja, kitendo kimetajwa kilichopita, lakini makusudi yake wapi? Ata amrullahi fala tastajilu. Ata kitendo gani? Madhi.
Ukisoma utaona kama imekuja amri ya Mwenyezi Mungu, lakini amri ya Mungu yaja, msifanyie haraka. Yote ikija na kad au ikija madhi inayofidi mustakbali, tafidu taukidi al-amr. Nani anayekataa kwamba amri ya Mungu ya kiyama haiji? Hayo. Sasa ile asili yake kuja kwa madhi kilugha ya Kiarabu inakusudiwa kwamba hilo jambo ni hakika. Hapa anasema walakad akhadhna ala Firaun. Mungu asimulia aliyopata Firaun katika mfano huu wa adhabu yake kubadilisha kutoka kwenye neema. Na kwa hakika tuliwaadhibu watu wa Firaun. Tena subhanallah, min a'jabu ajaibi qudratillah, katika maajabu ya maajabu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misri wakati huo inazungumziwa habari hichi kinachozungumziwa ndani yake kulikuwa kunaishi mataifa mangapi? La kwanza Kubutia ala Firaun, la pili Bani Israil ali Musa, qaumu Musa. Tumefahamiana eh? Qaumu Firaun wa qaum Musa. Allah hapa anasema walakad akhadhna ala firauna bisin. Aina kanu Bani Israil? Bani Israil walikuwa wapi wakati hii miaka ya njaa inatokea kwa kaumu watu wa Firauna? Watu wa Musa walikuweko wapi? Walikuwemo ndani ya Misri. Yani Misri hiyo hiyo moja inatokea hii balaa. Allah anaonyesha ukubwa wa uwezo wake. Mnatembea watu wawili, mmoja anaona joto, mmoja asikia baridi. Unadhani Mungu hawezi hiyo? Rejea katika kisa cha Maandaki siku ya mwisho kabla ya kumalizika vile vita. Baridi kali kweli, anaondolewa Hudhaifa al-Yamani. Ni mtu sasa anaambia nenda kasikize habari za jamaa usije ukafanya lolote. Alikuwa tetemeka hivi, hana nguo isipokuwa nguo ya mkewe inomsiri kati ya kitovu na magoti. Anakwenda kule, kutoka pale kwenye hema tu anasikia joto, dhani kwenye tanuri. Watoto watikitishika hivi. Ajabu na ajaib min Allah subhanahu wa ta'ala. Akaenda alivyokuingia kwenye hema anatetemeka mpaka mtu sasa anaswali, anachukua shati chake anamfunika. Uwezo wa nani huo? Allah huyo huyo mmoja katika wakati mmoja. Moto wa Ibrahimu ya Jamatul Khair unawasha kamba na kuni, Ibrahimu na nguo zake. Kweli si kweli? Kudratu min kudratullah. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tunaona hapa katika Makubutia wana matatizo ya njaa kali kweli kweli. Huo mfumo wa njaa yenyewe haukuwa wa kukosa kula, chakula kipo, lakini twende tuone kidogo. Anasema ilitokea ile ya njaa, walakad akhadna ala fir'auna bisinina, ilikuweko ile miaka ya njaa, njaa tu. Wanaksu min athamarat la'allahum yadhakkarun, lengo kuu la kuletwa njaa, shida na upungufu wa matunda, ili wamkumbuke nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wanayemwasi. Kaumu Firaun anasimulia mmoja wa mufasirin anasema kana fi Misr an-nakhla tathmiru habba min balh. Balh ni tende, katika majina ya tende. Ilikuwa ndani ya Misri kila mtende unazaa tende moja. Wanaksim min athamarat, huo upungufu, yani jalia nyinyi minazi yenu yote, kila mnazi izae, na mtende unazaa kwa mwaka mara hii. Sasa unazaa mtende, ingekuwa minazi inazaa kwa mwaka mara hii. Sasa kila mnazi unaotizama una nazi hii moja. Unadhania nini hapo? Njaa haitokuja. Mwenyezi Mungu anasifu, walakad akhadhna ala fir'auna bisinin wa naqsin min athamarati la'allahum yadhakkarun, ili lengo wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Sasa lakini ikawa hawa watu wa ajabu kweli, fa idha jaatihumul hasanatu qalu lana hadhi, wakiona kuna uchachu kidogo wa neema, Wanasema hii neema hii imekuja kwa ajili yetu hii, wala si habari ya Musa. Wa in tusibhum sayi'atu yutayyaru bi Musa wa man ma, lakini yakija matatizo yoyote wanasema mikosi hii ni Musa na Bani Israeli, watu wake wale wanaomwamini. Kwa hiyo yakija mazuri wanaona maovu yao ndio walioleta mazuri, yakija mabaya wanaona imani ya kina Musa na wafuasi wake ndio leta ile balaa. Ala, Mwenyezi Mungu anasema innama tairuhum inda Allah, eleweni hakika ya mikosi yao yatokea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu ndio aliwasalitisha kwa kumwasi. Walakad akhadhna ala firaun bisinin walakinna aktharahum la ya'lamun. Ikaendelea mtiririko wa masaib. Wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna, mfano hiyo miji yenyewe iliyokuwa imetajwa kwa moja kwa moja ni kaumu Firaun katika zama za Firaun. Allah anasema katika aya ya 133, fa arsalna alaihim, maana walisema wale wakalu mahama taatina bihi min aya, wanamwambia Musa muujiza wowote utakaotuletea sisi, kwa sababu miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu katika 9 ayat ni hii iliyotajwa hapa katika aya hizi. Wakasema mahama taatina min aya, chochote utakachotuletea wewe katika miujiza, litasaharana, ili uturoge tukuamini, biha, kwa hiyo miujiza, fama nahanu laka bimuuminin, fama nahanu, fama hatukuwa sisi hatukuwa sisi bimuuminin, kwenye kuaminia. Lugha ya Kiarabu fama ifa yasima kabla inarejea kwenye ile miujiza, ma inawakilisha miujiza wenyewe, nahanu dhamiri katika asma ishara, dhamiri katika asma maarifa, dhamiri zote ni maarifa, ishara zote ni maarifa. Na ikija dhamiri juu ya kitu basi inakioteza moja kwa moja. Nahanu sisi, bimuuminin, na be harfu ajari muuminina, kuaminia nini? Kuaminia hayo anayoyaletea muujiza hayo, ili wamuamini. Ile bau jaru majrur mutaaliku, mutaaliku bi al-imanu ala muujizat bima jaa minhu au minha almuujizat. Ile miujiza kuja kwake imetundikwa na ibe ya kuaminia hii. Inakuja miujiza waaminia, anambia la fama nahnu laka bimuuminin, wanamkatalia katakata. Waliposema hivyo Mwenyezi Mungu akasema fa arsalna alaihim at-tufana, tukawapelekea kimbunga. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan, tunaona mifano mutmainna yatiha rizquha raghadan min kulli makan. Allah akawapelekea kimbunga. Kimbunga kinavuma, baadhi ya kauli siku 40, baadhi ya kauli siku 8 mfululizo. Kikiondoka waljarada, wakaja mizige. Kile kilichobakishwa ni kimbunga cha mafuriko tufanye, kinaliwa nini? Imekuja upepo mkali ulio na mafuriko, tufani. Tabaa ukija upepo mkali na tufani utang'oa mimea, utaharibu kila kitu, sivyo? Sasa ile iliyobakia wakaletwa mzige, wakaambiwa kamalizeni. Waljarada, hiyo ilikuwa kwa upande wa mazao ambao wangelipata kuneemeka. Walkummala, baada ya hapo akaondolewa wao kupumzika, wakaletwa viroboto chawa. Ikawa kibutia yoyote akiweka ubavu kwenye pahali pa kulala, mnyama kafika, wanyama wamefika. Wametoka wapi? Wallahu a'lam. Lakini Bani Israila hamna. Likiondoka hili, wiki ya pili wadama, akichukua maji haya kibutia yoyote akiyapeleka mbele ya uso wake, anayoona damu yatanyweka. Wadhafadaa, halafu akapelekewa na vyura. Chakula kipo, lakini akipiga tonge apeka mdomoni, kabadilika kawachura, kitakwenda na wewe. Anatokea kwa nani? Firauni alisema hii haiwezekani bwana. Alifanya karamu, alileta chakula, akawaita Bani Israila, njoni Na Kibutia watu wanajasa paliki. Akaambia kaeni mule. Akichukua tonge Bani Israeli wali, akichukua Kibutia chura. Kudratullah, kudra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina, kanat amina, ikawa hali ni hiyo. Ayati mufassalat, Mwenyezi Mungu anasema ni miujiza iliyopambanuliwa wazi kabisa, mmoja baada mmoja, ndio maana yake mufassalat. Umemaliza tufan kwa muda wake siku 8, wengine wanasema 40, anakuja nani? Nzige. Anaondoka nzige, anakuja chawa. Anaondoka chawa, anakuja chura. Anaondoka chura, inakuja damu. Ayati mufassalat. Huko nyuma kulikuwa nini? Si nini cha katika miaka ya njaa huko. Ukienda katika mfano mwingine, nataka muifahamu mifano Mwenyezi Mungu, baadhi tu ya mifano katika suratu As-Saba, suratu Saba, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, aya 15 suratu Saba. Watu wa Yemen hao. Saba ni ahlu Yemen, qaumu Tubba, watu wa Balqis, katika kaumu ya Balqis, watu wa Yemen wa asili inaitwa ahlu Saba. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Sikiliza maajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote inakuja kwa sababu hapa kilichokuja hapa tunachokiangalia, fakafarat bi an'umillah. Tunaangalia hiyo fakafarat, kitongoji kina utulivu kama nchi yetu pengine, halafu tukakufuria neema nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya jamaa, ya jamaa, inawezekana katika kijiji kimoja au nchi moja akawatia adabu Mungu watu fulani, akawazuia watu fulani. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshirikisha, kumwasi au kudhulumu. Allah anaweza akawatia watu hofu au wengine akawatia furaha. Hawezi? Anaweza. Kwa hiyo tumcheni Mwenyezi Mungu, tusifanye mchezo. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Ahlu Saba ilikuwa kwenye makazi yao kuna maajabu. Allah anasema vipi? Aya. Maajabu. Maajabu ya nini? Jannatani an yamin wa shimal. Kuna mashamba mawili, mji huu hapa katikati. Huku kuna bustani shamba limenona, na huku kuna bustani shamba limestawi kweli kweli. Jannatan an yamin wa shimal. Mashamba mawili, moja liko kulia, hiyo nini? Sinema hiyo. Mashamba mawili, moja liko kulia, moja liko kushoto. Kulu min riziki rabbikum washkuru la. Mungu anasema tukawaambia kuleni riziki za Mola wenu, alafu mumwabudu, ile washukuru, mumwabudu na mumshukuru yeye kwa kufanya ibada. Baldatun tayyibatun, nchi iliyo nzuri, wa rabbun ghafur, na Mola mwingi wa kusamehe. Mshukuruni Mola mji wenu mzuri, neema nyingi. Wa rabbun ghafur, na Mola mwingi wa kusamehe, asamehe, anayesamehe. Anawaambia watu wa Yemen. Fa'aradu, hoja ni ile ile huku akasema vipi? Fakafarat bi an'umi la fa'adhaknahu fa'adhakaha Allahu libasal ju'. Tumeelewana eh? Huku anasema fa'aradu, wakakataa kufanya nini? Kushukuria neema ya Allah. Fa'aradu fa'arsalna alayhim sayla al-armi, tukawapelekea mafuriko makubwa kweli kweli yaliyokuwa yakivunja kila kitu. Tukawapelekea mafuriko. Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka mafuriko. Wabadalnahum, sikiza Mwenyezi Mungu anasema wabadalnahum, na tukageuza bijannataihim, yale mashamba yao mawili ya kukulia na kushoto. Alichokifanya Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kageuza. Wabadalnahum, Tukawageuzia bijannataini, mashamba yao, jannataini, mashamba mawili vile vile, lakini sio yale tena yaliyokuwa yana neema nyingi. Dhawatai ukul khamtin, yenye vyakula vikali, ikawa mbirimi na nini na malimao, au sio? Dhawatai ukul khamtin, vyenye vyakula vikali, wa atli, na miti aina ya mivinje. Miti iliyo na aina gani? Mvinje wewe kama sikuni unakufaa nini? Ujengee, sio? Hawana shida ya kujenga, shida ya kula. Sasa wa shay'in, na sehemu min sidiri, ya kunazi, qalil, kidogo. Wewe kunazi utakula kunazi wenyewe kidogo, zikiwa nyingi pengine utakula hivyo hivyo utajisaidia, lakini utakula siku ngapi kunazi? Lakini sasa kidogo, maana zingekuwezo nyingi, lakini kidogo. Wa shay'in min sidirin, na sehemu ya kunazi, qalil, kidogo tu. Dhalika jazainahum bima kafaru, ayo tumewalipa kwa kule kukufuria neema ya Mwenyezi Mungu, kwa yale waliokufuria neema ya Mwenyezi Mungu. Wa hal nujazi illa alkafur, na hivi kwani sisi tunalipa kama hivyo isipokuwa wale waliokuwa wanakataa? Allah Subhanahu anaeleza juu ya mfano wa miji. Kwa hiyo mfano hapo wasoma wanasema ni Maka, lakini tutaona jinsi ambavyo ilikuwa kwa wao, ilikuwa vipi kubadilisha hii. Mwenyezi Mungu anasema fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasnaun, akawaonjesha Mwenyezi Mungu vazi la njaa na hofu kwa wale waliokuwa wakiyatenda. Yukal haulai ahlu Makka, akthar rai mufassirina ilielekea kwa nani? Watu wa Maka walimuasi Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipopelekwa, kama tulivyokwisha kuona. Ar-Rasul sallama, Mtume sallama alivyoona hali imekuwa ngumu, yote washoyafanya hawamsikii, akaomba dua kumuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ashdud wata'atika ala Mudhar, e Mwenyezi Mungu kandamiza mguu wako kwa Mudhar. Ishdud wata'atika, kandamiza mguu wako kwa Mudhar, watu wa Maka. Waj'alaha alaihim sinina kasini Yusuf, na wafanyie njaa kama ulivyofanya njaa kwa wale watu wa Yusuf, zama za Firauni wa Yusuf. Anasema fa asabatuhum sana, ikawapata njaa, adhhabati kullu shay'in, iliondoa kila kitu. Wabtalu bilqaht, wabtulu bilqaht, wakatiwa mtihani wa shida katika namna ambayo, sikilizeni shida ilivyokuwa baada ya dua Mtume salama, waliotiwa watu wa Maka shida, fattaru, wakalazimika ila akili ljayf, kula mizoga, walkilabu, na mbwa, almaita, waliokufa. Hakadha wasala ahwali faadhaqaha Allahu libasa juu walidhami almuhrika, wakala na mifupa iliyokwisha yaungua. Kwa dua ya nani? Mtume sallama, kwa kuasiwa ikafikia hali hiyo mpaka wakatoka wakubwa wao. Siku ile ndio mwisho mwisho tena hayo ya adhabu za watu wa Maka, walipokwenda kwenye Badri wakachezea mkong'oto wakubwa 14 katika wale vigogo na wengine juu yao, jumla ya watu 56 nao wakarambwa pamoja na wakubwa wao 14, watu 70 wameuliwa. Hiyo ilikuwa katika nini? Sasa haya ni inathibitisha kwamba yote ilikuwa ni Maka, akthara akswal mufassirin. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa na ndio inavyokuwa kwa watu wanaokufuria neema Mwenyezi Mungu, nasallallahu alaihi wal afia. Walaqad jaahum rasulun minhum, na hii aya inayothibitisha kuwa nini? Kuwa ni ahlu Makka, na kwa hakika aliwajilia mtume atokana nao wao.
Tumefahamu aliwajilia mjumbe atokanaye na wao, fakadhabuhu, wakamkadhibisha, fa akhadhahumul adhabu, ikawachukua adhabu, wa hum dhalimun, hali ya kuwa wao ni madhalimu. Wa sadaqa Allahu alazim. Leo ni siku yetu ya kusoma minhaji hasa, tutaishia aya hizo hizo mbili, sawa? Naam.